Jeshi la polisi wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma linamshikilia meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wilayani humo Ivan Mutegeki kwa tuhuma za kukutwa na meno ya tembo. EFM wameandika ambapo anasema Mutegeki Bagasheki amekamatwa na nyara hizo za serikali katika wilaya ya Kibondo Julai 2 mwaka huu 2022 akiwa kwenye gari binafsi majira ya usiku na anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Meneja huyo wa TRA anadaiwa amekuwa akifanya biashara ya meno ya tembo kutoka wilaya ya Kibondo na Kakonko kwenda mikoa mbalimbali nchini na nje ya nchi ikiwemo Burundi. Mwananchi wao pia wameandika wakisema kwamba mkuu wa wilaya ya Kibondo Kanali Evans Malasa amethibitisha kwanza kukamatwa kwa meneja huyo, ambapo yeye amesema kuwa tukio hilo limetokea Jumatatu ya jana Julai mosi mwaka huu katika geti la ukaguzi akiwa anatokea wilayani Kibondo kuelekea mkoani Kagera. Lakini kwa upande mwingine EFM wao wanasema kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa za mauaji ya tembo katika misitu na hifadhi zilizopo katika wilaya ya Kibondo na Kakonko. Taarifa kutoka wilayani humo zinaonyesha kuwa kuna jitihada za kuficha swala hilo kwa kutengenezwa mazingira ya rushwa ili kulimaliza jambo hilo ambalo ni uhujumu uchumi.